Mwalimu, habari?
Salama.
Uzima?
Safi kabisa.
Mwalimu, tunataka kufahamu maandalizi yamekamilika kwa kiasi gani kuelekea mchezo dhidi ya Simba?
Kwanza maandalizi sio mabaya sana kwa sababu tumecheza majuzi, nafikiri juzi tukapumzika, jana tuka train kidogo na leo tumerudisha tena mwili katika hali yake sawa, na kesho tuta train kidogo kwa sababu ya game ya Jumatano.
Sawa. Mwalimu, kitakwimu Kagera Sugar mpaka sasa kwenye michezo mitano iliyopita wameshinda michezo mitatu na kusuluhu michezo miwili. Hawajapoteza mchezo hata mmoja. Mnakwenda kukutana na Simba mkiwa mko kwenye performance nzuri sana katika mchezo wa mwisho mitano. Tunataka kufahamu kwanza siri ya mafanikio ya hili ni nini?
Kikubwa ni timu tukua pamoja na vijana kuwatengeneza kiakili, kwa sababu wao ndio wanaofanya kazi. Akili zao zikikaa sawa, basi na kazi watafanya vizuri. Hicho ndio kikubwa.
Na hilo ndo ambalo pia unalitengeneza kwenye upande wa nidhamu, maana mpaka sasa timu yako haijapata red card hata moja mkiwa na kadi za njano 14.
Mimi ni timu zote nitakazofundisha. Nishaka Mtibwa nimefundisha sana, nimechukua sana tuzo ya timu yenye nidhamu mwisho wa mwaka. Kwa hiyo ni vijana tukukaa nao pale unapoona usicheze rafu, lakini kuna zingine hazikwepeki. Kwa hiyo kikubwa ni kuomba Mwenyezi Mungu, nayo hilo analichangia kujali watu wasipate kadi.
Sawa. Tarehe 21 unakwenda kukutana na timu ambayo kwenye michezo yao mitano ya mwisho wao wamesuluhu mchezo mmoja tu, kutoa sare ya 1-1, michezo yote minne wamepata ushindi, na ndio timu ambayo pia inaongoza kwa kupata magoli mengi wakiwa ugenini ambayo ni Simba Sports Club. Umejipanga vipi kuwakabili hawa?
Ni story ambayo imetoka tunanie tu hapa. Nafikiri labda wewe kichwani haipo. Tumetoka kucheza na timu ambayo imeshinda mfululizo mechi ngapi?
9.
Ngapi?
9.
Sasa 9 na 5 ipi na ni kubwa?
9.
9 kubwa. Basi kwa hiyo tuombe Mungu.
Sawa. Kwenye michezo ambayo mmecheza mpaka sasa mmepata idadi ya magoli 17 mkiwa mmepata on target 65 na offside zikiwa 60 kiujumla, na mashuti pia ya kulenga lango mkiwa mna mashuti 87 kiujumla. Mnatengeneza sana nafasi, lakini magoli mnayofunga ni machache. Unakiri safu yako ya ushambuliaji sio nzuri ama ina makosa mengi kwenye upande wa kuweka mpira kambani?
Kikubwa tuseme, unajua mimi natengeneza, yani naunda timu ambayo ifike golini, itengeneze nafasi. Sasa kwenye kutumia ndio mchezaji mwenyewe sasa. Umeona? Kama vile kwenye wezi kuna master plan. Umeona? Anachora plani zote za kuvunja nini. Sasa mle kuchukua vitu hiyo nini wenyewe uharaka wa watu. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni yani kutengeneza timu tufike wapi? Tufike golini. Na kufunga, yani kufunga kuna watu wamezaliwa kwa ajili ya nini?
Mpaka sasa top scorer wako ana idadi ya magoli 4, wengine wanafuatia na magoli 3. Unakutana na mpinzani ambaye ana mtu mwenye idadi ya magoli 10. Halikuogopeshi hili?
Sasa hapa hatuji kushindana magoli. Umeona? Kesho sio nani, hiyo mechi sio ya magoli, kushindana magoli. Ukifungwa goli moja nini? Anaweza kuwa yeye na magoli 10, lakini kesho sisi tukimfunga goli moja inakuwa nini?
Point.
Sisi tunataka pointi, sio magoli. Si ndio?
Sawa.
Yeye magoli ashindane na mwenzio wa magoli Mayele. Unaona?
Sawa. Mwalimu, kwenye mchezo ambao mmecheza mpaka sasa hivi kwenye kiujumla mmepiga mipira ya juu, yani cross, mmepiga cross 126 mkiwa mna mipira ya juu 152. Kiujumla tunapata aina ya mipira ya juu ambayo mmepiga ikifikia idadi ya 279. Ni rasmi sasa Mecky umebadilisha mfumo wa kucheza, hauchezi tena soka la chini, unacheza sana mipira ya juu kwa ajili ya kutokana na wapinzani ambao unakutana nao.
Mpira unajua hauna nani. Unaweza utacheza mpira wa chini lakini lazima ucheze wa juu. Na ukicheza wa juu lazima ucheze wa wapi? Wa chini. Inategemea na muda huo unataka kupiga pasi gani. Unaweza kuwa na mpira hapo unataka kuswitch kule. Ndio unataka unacheza mpira wa chini ndio upitishe chini hapo. Kwa hiyo maswali mengine na wewe kidogo hebu jiuliza kama vile umecheza mpira. Hakuna tu mpira wa chini, labda wewe nyoka, wewe unacheza nyoka.
Ni kitu ambacho tungependa kufahamu. Ukiwa Cambiaso tulikuzoea kucheza pia mpira wa chini kabla pia hujaenda Cambiaso ulikuwa unafanya hivyo, lakini kwa sasa ukiwa hapa Kagera Sugar umebadilika sana, soka la chini haulitumii kwenye michezo mingi. Nataka kufahamu rasmi umebadilika mwalimu ama ni aina ya wapinzani unakutana nao?
Mimi mpira wangu wa mpira unatembea tu. Sijui wewe mwenzangu, labda sijui miwani hiyo, una matatizo ya macho. Maana watu tunaona tofauti. Kuna mwingine anaona mbele nyuma. Sasa nafikiri wewe kwa sababu unatumia miwani utakuwa na matatizo ya macho. Lakini si Kagera mpira wetu wa chini au unasemaje?
Kocha, mimi ningetaka kufahamu unakutana na timu ambayo ina mchezaji mwenye assist nyingi na goli chache, kwa maana Clatous Chota Chama, umejipangaje kuhakikisha kwamba kumzuia huyu, kwani yeye ndo amekuwa mwenye madhara makubwa kwenye kikosi cha Simba?
Sisi tunajiandaa kupambana na Simba. Hatujiandaa kupambana na mchezaji. Kwa Kwa sababu tunapambana na Simba wachezaji 11 humu ndani. Ndio tumetengeneza timu izuie hao 11.
Mwalimu, asante.
Asante.
Shukrani.
Sawa.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.